Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wa ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo jeudi le 12 février 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea jioni ya leo, tutawapeleka moja kwa moja huko Minembwe mu territoire ya Fizi ndani ya province ya Sud Kivu kwenye jeshi la Kongo na wazalendo wanaendelea kabisa kuingia katika Minembwe pole pole. Tunavyoongea muda huu wa jioni ya leo, FARDC na wazalendo kwa sasa wako 4 km, 4 km ukitoka kueneo ya Alenge yenye kwa sasa FARDC ishaifanya defense kubwa yao pale mulango wa Minembwe, waishafika deja mu 4 km. Hapo tutawaambia koma FARDC wako nasonga mbele. Upande mwingine tutawapeleka katika mji wa Goma ambapo kulifika Viviane Van de Perre, yule chef de la MONUSCO siku ya leo. Baada ya kufika kwake katika mji wa Goma, alitangaza kuwa aeroport ya Goma itafunguliwa kwa siku chache, na tutawambia mengi kabisa kwa yale aliyoyatangaza akiwa katika mji wa Goma. Ndani ya habari zetu tutawambia kuhusu raporo mpya ambayo ilitangazwa na RTNC, hii Radio Television Nationale Congolaise ilitangaza kuhusu uporaji ambao AFC M23 na RDF wanaofanya katika eneo ya Lomera. Ni uporaji wa madini katika eneo ya Lomera saa za usiku wakiyapeleka kule Rwanda kupitia Lake Kivu. Tutawapeleka huko katika eneo ya Bule na maeneo karibu na Bule, hapo ni Mwituri, kwenye jeshi la Congo FARDC lilifanya operation ya kuwaangamiza watu katika maeneo ya Bule ili kuondoa tishio lolote kutoka kwa wanamgambo wa CRP. Walioangamizwa ni wanamgambo wa CRP, haiko wakaaji. Kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mukumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata habari zetu kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata la linki yetu, guse kwenye linki hiyo na utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Bila kukawia, tufungue ukurasa wetu wa habari, tuwapeleke moja kwa moja huko Minembwe kwenye jeshi la Kongo linaendelea kuingia polepole katika Minembwe centre. Eneo ya Minembwe ni kubwa, maeneo yanayokuwa molokalité ya Minembwe ni mengi, ndiyo maana kunaendelea kuripotiwa mapigano sana kule, FARDC ikikamata maposition tofauti, vijiji tofauti vinavyokuwa aux alentours de Minembwe. Siku ya leo mapigano yalianza kule tena yakawakutanisha jeshi la Kongo na FARDC na waasi wa M23 pamoja na Twirwaneho, baada ya yule Charles Sematama kiongozi wa Twirwaneho kukimbia na kuondoka katika eneo ya Minembwe. Jeshi la Kongo bila shaka wakiwa na wazalendo hawakusita kuanzisha mashambulizi wakiatake Twirwaneho katika eneo ya Minembwe kwa sababu walikuwa deja wameonyesha kuwa hakuna zingine nguvu wanazo. Wangelikuwa Kuwa na wangali na nguvu katika eneo ya Minembwe, yule Sematama, kiongozi wa Twirwaneho angelibakia pale bila kukimbia kwa sababu alikimbia papo hapo. FARDC iliona kwamba wale waasi wa Twirwaneho tayari katika eneo ya Minembwe hawana nguvu. Mapigano yalikuwa yakiendelea kusikika katika mapozisio ya Alenge na maeneo ya Kalingi yanayopatikana umwe mu 7 kilometre. Na siku ya leo baada ya Twirwaneho kuondoka katika eneo ya Minembwe, papo hapo jeshi la Kongo na wazalendo wakiwa na jeshi la Burundi waliatake Minembwe Centre. Kulisikika mlipuko ya silaha nzito na nyepesi kuanzia saa za asubuhi. Ilipofika mawitere hali ikawa ya utulivu kidogo me ikafika tena makenzere za jioni ya leo, FARDC na wazalendo tena wakawasha moto ku Minembwe. Mapigano yanayoendelea muda huu yako mu 4 km, 4 km ukiondoka katika eneo ya Alenge ama position ya Alenge, FARDC waisha avance mpaka kufika mu 4 km na Minembwe centre. Donc wanaendelea kuavanse wakiingia katika eneo ya Minembwe ama kituo cha Minembwe, kwa sababu nani Minembwe ni localité Kabambi, Minembwe centre sasa njo yenye wako naendelea kuikaribia sana. AFC M23 ilikuwa ikidefendre Minembwe centre ikiwa mu mapozisio tofauti ngambo ya Kalingi pale maeneo ya Alenge, me kwa sasa Minembwe centre njo yenye iko na kuwa hata bombarde na jeshi la Congo wakitumikisha ndege za kivita pamoja na maartileri. Vyanzo vyetu kutoka huko Minembwe vinatuambia kuwa kuanzia 15 saa 9 za jioni ya leo, jeshi la Kongo na wazalendo walianza kutumikisha tena ndege za kivita kushambulia nafasi za Twirwaneho katika Minembwe centre ama mkituo kabisa cha Minembwe, na wakati huo huo waliatake kupitia njia ya chini wanajeshi wa Kongo na wazalendo wakaanza sasa offensive pale chini, wakati ndege zinafanya kazi juu chini wakatake. Na baada ya kutoka katika eneo ya Lenge kwenye njo position yao kwa sasa inayokuwa mlango wa Minembwe, waisha avance tayari, waisha fika umwemo 4 km na Minembwe centre. Minembwe centre kama hakuna changement kabisa usiku ama kesho inaweza kuwa récupérée kutokana na jinsi jeshi la Kongo na wazalendo wako nasonga mbele katika eneo ile ya Minembwe. Eske kuna watu ambao huenda hawawezi hawajui kama 4 km ama yes kilomita 4 ni eneo ya pata gani? Kilomita 4 ni eneo karibu sana, karibu kilomita 4. Naweza nikakwambia kuwa ukiwa kwa eneo fulani na mwingine iko mu 4 km, ni kwenye unaweza ukaangalia tuko naendana, musikie jinsi ni karibu kwenye uko na kuona mu 4 km unakwaka na uko na paona kabisa, donc ni eneo karibu sana pale kwenye FARDC na wazalendo wako na shambulia Minembwe na wako naiona mbele yao kabisa, na wanaendelea na vita pale ili wairécupérer Minembwe na tayari wawe déjà wamemaliza tatizo ya Twirwaneho katika maeneo ya Fizi. Minembwe vraiment wanaendelea kuikaribia. Wakati itafika asubuhi kabisa kutakuwa na kuko changement pale, Minembwe inaweza kuwa récupérée hii jioni ambayo tuko naongea au kesho kabisa, kama hakuna changement vraiment, jinsi wako nasonga mbele, Minembwe inaweza kuwa récupérée muda si mrefu.
Tuendelee na habari zetu. Kule ni mu Minembwe, mu Fizi, mu territoire ya Fizi kwenye jeshi la Kongo na wazalendo wanaendelea kusonga mbele. Tuwapeleke mjini Goma siku ya leo. Vivian Van de Perre, chef de la MONUSCO, alifika katika mji wa Goma. Nadhani ya kwamba tuliwaambia hayo katika taarifa zetu za mchana wa leo. Wakati alifika kule, alitangaza kuwa misheni ambayo amekuja kuifanya hapo mjini Goma ni misheni ya kuanza kuandaa koma wanaweza wakafanya uchunguzi wa usitishaji vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa AFC M23. Na alipofika kule alipokelewa na wanahabari mjini Goma. Alichokitangaza, alisema ya kwamba alifika pale kwa ajili ya kufanya ile misheni ya kufanya uchunguzi wa usitishaji vita kati ya pande mbili, na akasema kuwa déjà kwa kuwa amefika katika mji wa Goma kupitia aéroport ya Goma, ni étape ya kwanza inayoonyesha kuwa aéroport ya Goma nayo itafunguliwa kwa siku chache. Alisema kuwa wakati aéroport ya Goma ilifungiwaka, yeye njo mutu ambaye alitokaka mu avion ya mwisho pale mu aéroport ya Goma. Donc wakati aéroport ya Goma ilifungiwaka, avion ya mwisho ambayo ilitokaka pale kwa aéroport, yeye njo mwenye alikuwaka mwile avion, na akasema kuwa tena kwa mara ya kwanza yeye njo mwenye anafika katika mji wa Goma kupitia aéroport ile ile, na inaonyesha kuwa aéroport ya Goma itafunguliwa muda si mrefu. Akasema kwamba aéroport ya Goma itafunguliwa kwa ajili ya kusaidia wakaaji, donc kukuwa naleta misaada ya wakaaji. Na kama ukumbusho, swali la kufunguliwa kwa aéroport ya Goma, pia France ilikuwa imeiomba pande mbili, ilikuwa imeomba gouvernement ya Congo na AFC M23 kuongea na kufungua aéroport ya Goma. Gouvernement ya Congo katangaza kuwa aéroport ya Goma itafunguliwa kabisa katika miezi ya kwanza ya mwaka huu. Nadhani ya kwamba muko nakumbuka AFC M23 ikawa imekataa hayo na kusema kuwa aéroport ya Goma itafunguliwa kwa sababu hawahitaji msaada wowote, wakaji wote walishakarejea katika vijiji vyao, hakuna wakimbizi kule. Ikabaki swali ambayo ilikuwa déjà na haina jibu, kwa sababu AFC M23 ilikuwa imesema kuwa aéroport haitafunguliwa na gouvernement ya Congo ni kweli haiwezi ifungula wakati haicontrôler mji wa Goma, mais huyu chef de la MONUSCO alisema kuwa itafunguliwa tayari. Aéroport ya Goma inaweza kufunguliwa kama alivyosema. Na katika operation yake hapo mjini Goma alipatana na viongozi tofauti wa AFC M23, ambapo mpaka jioni ya leo maongezi wangali nayafanya hivyo, kwa sababu maongezi hayajaisha na watangaze ni kipi walichokiongelea na ni maamuzi gani ambayo waliyakamata ili kuanza kufanya uchunguzi wa usitishaji vita. Tuwezi tukawambia ni haya kwa sababu hawajayatangaza. Ni taarifa ambazo kwa sasa hatujajua ni kipi wanachokiongelea, ni maamuzi gani ambayo watayakamata. Tutawaambia hayo katika taarifa zetu za kesho asubuhi, tukiwaambia jinsi mambo yalikwenda. Mais kwa kile alichokitangaza akishafika mjini Goma ni kuhusu kufunguliwa kwa aéroport ya Goma. Kama itafunguliwa kabisa itakuwa vizuri, kwa sababu wakaaji wengi wanahitaji msaada sana. Wakaaji wengi kutoka maeneo ya Goma, Nyiragongo na kwingineko wanahitaji msaada kutokana na jinsi vita vishaka haribu kila kitu. Tunaendelea na habari zetu. Tuwaambie kuhusu raporo mpya ambayo ilitangazwa na RTNC, Radio Television Nationale Congolaise, kuhusu uporaji wa mali kutoka katika eneo ya Lomera zikipelekwa Rwanda kupitia eneo ya ama ziwa Kivu, Lake Kivu. Donc hapo katika taarifa hiyo ama katika raporo hiyo RTNC ilitangaza ya kwamba Lomera ambayo hapo awali ilikuwa eneo la uchimbaji madini lililoleta matumaini kwa jamii za wenyeji imekuwa eneo la uhalifu wa kiuchumi uliofichwa. Hapa ukimya wa usiku unavunjwa na kishindo cha zaidi ya boti sekanti, zile mashua zenye engine zinazotia nanga kila jioni. Mizigo yao maelfu ya mchango wa madini wanaelekea wapi? Wanaelekea katika nchi ya Rwanda. Donc zile maboti zote zinatoka katika maeneo ya Lomera na kuvuka kuelekea Rwanda. Imefungwa kwa raia wa Kongo, iko wazi kwa uporaji wa kimfumo kutoka kwa Wanyarwanda, kitendawili kinachowashangaza waangalizi wengi na kuwakasirisha walio wengi. Hasira huko Lemera inatokana na utata wa wazi. Mamlaka rasmi yalikuwa yameamuru eneo la uchimbaji kufungwa kwa ajili ya usafi. Hata hivyo, tangu AFC M23 inaunga mkono na Rwanda kupanua ushawishi wake hadi kule Kivu Kusini, uchimbaji haujawahi kuwa mkali hivi. Donc wakati AFC M23 ilifikaka kule tena, walianzaka kufanya uchimbaji madini pale, donc kuexploiter eneo ya Lomera. Wanasema kwamba huo ni usaliti, walilalamika watu kutoka eneo hilo, ambapo katika taarifa hiyo wanasema kuwa hawakutaja jina yao kwa ajili ya usalama wao, na hao watu wakaongeza kuwa wamekatazwa kufanya kazi kwa jina la sheria la waasi, lakini wanajeshi wa kigeni wanaruhusiwa kusimamia wizi wa mchango wetu kila siku. Wale ni wakaaji kutoka Lomera. Na hata zaidi, hakuna watu wa eneo hilo wanaoruhusiwa kuingia kwenye eneo hilo. Operation ya uchimbaji madini imetengwa kwa ajili ya mitandao ya kivuli. Kwa sababu ya njaa, watoto wa kijijini wakati mwingine hujaribu kukusanya mabaki ya mchanga yanayo anguka kwenye ukingo wa maji. Mwitikio wa jeshi la Rwanda ni dhahiri, risasi za moto zinapigwa dhidi ya watu maskini wasio na silaha. Uchunguzi unaonyesha mpango wa kisiasa na kifedha uliopangwa na uongozi wa M23 kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani vinavyo kubaliana. Gavana wa waasi Patrick Busubangwi ndiye mbunifu wa mpango wa kuhamisha eneo la Lomera kwa washirika wa China. Muamala huu unafanywa bila kujali kabisa haki za mali za wakaaji wa eneo hilo, bila makubaliano yoyote ya awali au mashauriano na wamiliki wa ardhi. Eneo hilo linauzwa kwa maslahi ya kigeni badala ya usaidizi wa vifaa au kifedha kwa ajili ya uasi. Mtindo huu unakumbusha ule ambao tayari umeonekana huko Rubaya, maeneo la Masisi, ambapo udhibiti wa migodi ya koltani ndiyo chanzo kikuu cha mashambulizi ya waasi. Ni katika ile raporo ya RTNC ambapo walitangaza hayo yote na wakasema kwamba huko Lomera matumizi ya njia ya ziwa hurahisisha kuepuka udhibiti wote wa utawala wa Kongo, huku ziwa Kivu likiwa eneo lisilo na sheria ambapo kasterite, dhahabu, koltani na madini adimu upita. Na mbali na hayo, hatari za kijamii ni mbaya sana, wakiwa wamenyimwa chanzo chao pekee cha mapato na ufikiaji wa ardhi yao. Wakaaji wa Lomera na vijiji vinavyozunguka wanakabiliwa na njaa kali, masako ya ndani ni tupu na uchumi wa mviringo uliozunguka eneo la uchimbaji madini umeporomoka, huko boti za usiku zikiingia gizani kuelekea pwani ya Rwanda zikiwa zimejaa utajiri wa Kongo. Lomera inazama zaidi katika umaskini. Vita vya uchokozi vinavyoendeshwa na M23 na washirika wake vinafichua sura yake halisi, ile ya uwindaji wa kiuchumi wa kimfumo unaojificha kama madai ya kisiasa. Ile ni raporo ambayo ilitangazwa na RTNC. Hapo ni kuhusu donko uporaji wa mali ya Kongo na kupeleka Rwanda. Rwanda husaidia AFC M23 na kuiba mali za Kongo kupitia AFC M23. Nadhani ya kwamba mmenifuata vizuri na mmefahamu kile ambacho kinaendelea kule Lemera.
Tunaendelea na habari zetu. Jeshi la Congo FARDC lilizindua operation ya kufagia ama ile ratissage mnamo le 10 juzi katika eneo la Bule na vijiji vitano vya jirani katika eneo la Djugu. Operation hiyo ililenga kuondoa tishio lolote linalosababishwa na wanamgambo wa CRP dhidi ya raia. Kulingana na vyanzo vya usalama, idadi ya muda ya waliofariki ni watu wawili na watano walijeruhiwa. Jeshi la Kongo lilipokea msaada kutoka kwa walinda amani wa MONUSCO wakati wa operation hiyo. Tangu FARDC ilipoteka tena kituo cha ununuzi cha Bule siku ya Jumapili, wanamgambo wa CRP wamekuwa wakifanya majaribio ya mara kwa mara ya kuteka mji huo. Siku ya Jumane asubuhi, jeshi lilifyatua makombola kuwafukuza wapiganaji waliokuwa wamejikita nje kidogo ya eneo ya Bule. Wakati wa alasiri, kundi lingine lilisukumwa nyuma kuelekea Tukpa na Sapali, miji miwili jirani. Mapigano yaliendelea hadi usiku yakielekea Jaimbu pamoja na eneo ya Kaa. Raia wawili wakiwemo msichana mdogo waliuawa na wanaume watatu kujeruhiwa katika mapigano hayo. Waliojeruhiwa walipelekwa hospitali ya eneo ya Fataki. MONUSCO iliimarisha doria zake kuzunguka Bule ili kuwalinda raia. Siku ya Jumatano, walinda amani wake walirusha zaidi ya makombola 40 kuwarudisha nyuma wanamgambo kuelekea eneo ya Kasali baada ya wanamgambo hao kuwafatulia risasi wanajeshi wa MONUSCO. Licha ya operation hizi, harakati za kutiliwa shaka za wanamgambo bado zinaripotiwa katika eneo hilo kule, wakaaji wakiwa wanaendelea kushutumiwa kuwa nyuma ya kuwapa njia rahisi ya wanamgambo wa CRP kufika katika maeneo ya Bule na eneo karibu na pale. Operation za kijeshi zinaendelea kufanya kazi kule, donc kuendelea kupigana na CRP wakiwa wanakaa katika eneo ya Bule. Wanajeshi wa FARDC wanaendelea kufanya operation ya ratissage pale na vijiji karibu na pale, wakiwapiganisha wanamgambo wa CRP ili kuwaondoa karibu na Bule na hata muvijiji vyote vya pale, walinde wakaaji na hao waasi wa CRP ambao nao ni tishio kubwa kwa wakaaji. Ile operation ilifanyika juzi katika eneo ya Bule na maeneo karibu na pale. Asante ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo. Nawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea na kuzifuata taarifa zetu mbichi, na nataka nisome tena maoni yenu, donc commentaire zenu. Wengi wanaendelea kutuliza maswali kupitia commentaire, na sie ifo tunawajibu sasa, donc ifo tunasoma commentaire zenu kwa maswali yenu tunayajibu. Anayeitwa Claude Mbula alisema jambo mtangazaji, Umoja wa Mataifa ituhurumie basi iongee na M23 kisha italiendelea abo hapo, sikuelewe ndugu yangu. Christina Nkolanda alisema merci beaucoup mon frère na information, merci aussi Christina. Edouard Kabwili alisema depuis Moba nous vous remercions, merci beaucoup aussi. Ndachaisenga Ernest alisema Mungu afanye kazi sawa sawa. Akima Muchibunyi alisema aksanti sana. Muke Budiru alisema tunakufuata 5 kwa 5, nami nawashukuru sana. Ndombe Belge alisema hivi njo tulikuwaka tumeshazoea kufata info asubuhi, mchana na magharibi, na kuraje sana jumie nilikuwa nimeshagonjwa, pole sana na magonjwa, na info tayari tuisha kuja kabisa, tutakuwa tukiziwapa asubuhi na mchana. Mansuru Idi Lukula alisema kweli ndugu mtangazaji wetu Kolomboka, si Kolomboka ni Bauma, tunakupenda sana kwa habari unazotupa, lakini ndugu yangu hao MONUSCO mimi binafsi sina imani nao, hao ndio waliokuza vita vya Kongo hadi kufikia hapa tulipo sasa.
Ndio vraiment MONUSCO nao wako katika watu ambao waliacha vita nchini Kongo vinaendelea kukua sana na kukua vikali mais kwa sababu gouvernement inaendelea kuona ya kwamba watawasaidia kumaliza vita hivi. Sisi hatuna kingine sauf kukaa tu tukiona kile ambacho watakifikia. Asante ndugu zangu, merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea. Jioni njema kwa nyote na muendelee kukua kabisa na maisha mazuri. Mungu awalinde, tupatane katika habari mbichi za asubuhi kesho. Merci beaucoup.